Kuna ishu ambayo ni ya msingi mkubwa sana braza
Eh, ishu gani?
na sister unaitegea.
Ehe.
If it happens that you are a single parent, wewe ni single mom ama ni single dad,
Mm. Mhm. Naam. Ehe.
hakuna kitu kibaya kama kufanya uchafu mbele ya mtoto wako.
Kabisa.
Nafanya uchafu paruanja mbele ya mtoto wako.
Mm. Mm. Ukimaanisha nini? Uchafu gani unaongelea nini haswa?
Kitu cha kwanza, kama wewe ni mwanaume unaishi na mtoto wako pale, pengine mama yake hayuko,
Eh. Mm. Mm. Eh.
wewe unaleta mademu pale once in a while, unaleta mara kwa mara, unaleta mademu pale the same way, yaani demu nani mtoto wako na maanti kama wote,
Makosa. Ah, makosa. Makosa. Eh. Ah, makosa, makosa. Daily anakutana na anti tofauti.
sio poa.
Ah, kabisa, kabisa. Haileti na tija hiyo.
Yaani wewe ni demu, ni single mom, halafu sasa pale nyumbani wanapishana tu, wanapishana tu.
Mm. Yeah.
Mtoto anaona daddies wengi, mtoto anaona uncle kibao.
Leo huyu ni daddy, kesho yule ni daddy. Alafu anakuja kuona pia babake original. Mwenye anajua sasa huyu ndio babangu, na anakuwa na daddy mwingine mwenye pia anakujaga huko.
Huyu ndio
Ah, hapana.
bana.
Hapana, hiyo
Nafika tena mpaka mtoto anasema we daddy, mbona haunifanyii kama vile daddy mwingine ananifanyia na ananiletea? So wrong.
makosa, makosa.
Na uchafu mwingine wa pili ni kwamba some people go to the extreme kabisa.
Mm. Mm. Eh.
Unajua kuna watu ambao wanapiga bamfi kumbele ya watoto.
Eh, kabisa.
So wrong.
Kabisa, hiyo ni makosa.
Yaani wana assume kwamba ule mtoto sasa hajui.
Amelala.
Wajua vitoto vingine ni katoto kalo.
Eh.
Mimi nitakupatia kisa kimoja.
Mm.
Na hiyo sijui kama niseme kwamba huyu mtoto alifanya the right thing ama vipi. Kuna mwamba sijui kama sahihi doing ama vipi.
Eh. Mm. Eh.
Kwa sababu gani? Alienda kwa single mom kama hivyo.
Mm.
Alipofika pale, huyo mama alivyokuwa kwamba hapa ni nusu kijiko.
Mm. Eh. Katikati ya masikio kuko empty.
Kwamba kuna huku wako na ukame.
Ako na ukame.
Ni kwamba walianza kufanya mambo yao para wanja.
Mm. Ah, ah.
Na katoto kadogo kadogo tuseme kama miaka 2 kameanza kusimama yani.
Mm.
Kameanza kusimama, katembea tembea.
Tembea tembea hivi nini?
Haya.
Noma, noma.
Waka enda doctrine, wakavua kila kitu doctrine, vazi la Mungu.
Eh. Mm.
Shughuli ikaanza.
Mm.
Haya. Sasa bana,
Mm.
walikuwa kwa mtindo wa kusimama,
Eh.
katoto amekaacha nyuma huko.
Kabisa.
Sasa katoto kanacheza cheza huko,
Eh.
kakaona kengele mahali.
Eh.
Kengele Katoliki leo kama inaenda hivi.
Eh, kabisa.
Na kama kengele ile ya nino si ikienda inaenda hivi.
Eh. Eh, kabisa ya kengele.
Hey, mtoto akaenda pole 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 pole, akaenda shika ile kengele,
Eh. Eh. Ah.
akadenyenya, sikushika. Mtoto akadenyenya.
Ah, MtuBei wa buba. Hawezi kelele wasi hivyo. Hata lipigaje kelele?
Wow. Kwani vilikutokea nini? Paka unajua paka mlio wa kelele. Haya.
Eh. Painful baba. Eh. Eh, vinalumiza moyo. Alafu katoto huwezi kukapiga.
Sasa alikapiga kwa sababu gani? Hakuwa anajua kwamba ni mtoto. Na wajua wakati huo sasa tunasema kila siku hapa jente jente si mama.
Jute jute napotea. Ah.
Sasa mtoto anampeleka hospitali.
Ai.
Hauwezi sema kwamba ameanguka, ameumia.
Hauwezi sema kwamba hujui.
Mtoto akamuumiza nkoo.
Sasa mnaenda hospitali, wewe mwenyewe huwezi kutembea, ana maumivu ambayo
Hey. Usiwahi enda kwa single mother. Eh, watoto. Hey. Eh.
yule mtoto ana makosa,
Ah, mtoto ana makosa.
ana makosa ama hana?
Ah, sijui maanake ni mtoto yule, sio?
Ah,
Eh, yeye aliona ni sawa kufanya hicho kitendo tu, lakini we eh.
alichezea sharubu za babu,
Ah,
vitu vingine haviguswi.
kabisa kabisa.